Na serikali imetenga fedha za kufadhili miradi ya utafiti katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati almaarufu STEM ili kuwezesha wanafunzi katika kozi zote kuweza kupata elimu bora. Tukiendelea na taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba wanafunzi wanaosomea masomo hayo ya kisayansi wanataka kuhakikisha kwamba wanafadhiliwa kikamilifu.
Akifungua rasmi makala ya 60 ya mkutano wa kitaifa kuhusu sayansi na uhandisi katika shule ya upili ya wasichana ya Moi jijini Nairobi, Inyangala alisema serikali imeanzisha taasisi zitakazofanikisha masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati almaarufu STEM shuleni na kuhakikisha wanafunzi ambao tayari wanasomea masomo hayo wanafadhiliwa kikamilifu.
The government's commitment is demonstrated through the funding of research. Our current research funding is at 0.8% of GDP. We are way ahead of most of our peers in Africa.
Katibu Inyangala aliongeza kuwa uvumbuzi unaotokana na kozi za kisayansi unaweza kupiga jeki uchumi wa taifa hili. Haya yakijiri, alitoa wito kwa washirika zaidi kujitokeza kufadhili wanafunzi wanaosomea masomo ya kisayansi almaarufu STEM.
Some of these challenges have manifested in the form of climate change, food insecurity, disease, environmental pollution.
We are requesting for visibility so that we'll have a concert, an innovations concert, where His Excellency the President is able to see the innovations that our young scientists are able to showcase.